Na tukienda kwenye vijana na maendeleo, tuvuke wapi? Nchini Marekani, Pennsylvania, wapi?
Popote tu pale. Napenda sana kuongelea vijana mimi.
Okay, ndio umeshawahi kuishi wapi? Hapa tokea ufike Marekani, wapi ulifikia?
Mi
Ukaishi maisha yako
nilifikia hapa hapa kwanza mimi Pennsylvania, Lancaster, lakini nimetembelea state nyingi sana.
hapa hapa. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akihitaji kumjua Alpha aje Lancaster, ndo kuna historia yote niseme.
Lancaster. Yani ndo kwetu.
Okay.
Yeah, ndo kwetu.
Basi acha mimi niipeleke moja kwa moja kwenu.
Okay.
Maana kwenye siri yenu ndo kuna watu wengi sana. Vijana wa Lancaster unaishi nao vipi? Ni vijana ambao unawatazamaje hasa? Kwa mtazamo wako wewe unawaonaje?
Sitaki niseme kitu alafu watu wakawa wanajisikia vibaya.
Labda kuna mtu una bifu naye labda.
Alafu mambo ya bifu mimi siyawezagi.
Okay.
Mi naweza kulia kabisa. Mtu mseme uniekeane bifu na mie, naweza nikalia.
Kwa hiyo una picha kwamba unaweza ukawachukiza wengine?
Mimi? Unajua lakini unaweza ukasema maoni yako yasinifurahishe mimi, japokuwa ni maoni yako wewe mwenyewe, lakini nitajaribu kuwa makini kwa kile ninachokisema.
Ndio. Yeah, ni vizuri sana kwa sababu sijakuambia hapa nikisema nikuulizie mtu nitakuulizia kuhusu Bienvenu.
Yeah, no, kwa mfano nikisema kwa sababu sasa wewe si umeniuliza vijana wa Lancaster.
Ninasema vijana wa Lancaster unaishi nao vipi?
Je, nikisema vijana wa Lancaster wanatakiwa waongeze juhudi.
Ndio.
Je, kama mwingine akichukulia hilo vibaya? Unaona sasa?
Na hatutaki kuongea ili kila mtu aelewe kiurahisi.
Ete?
Mwingine ataelewa baada ya miaka kadhaa mbele.
Miaka kadhaa.
Ndio.
Okay, hakuna shida.
Sio kila neno lina msingi leo, lakini mwisho wa siku wa kuleta matunda sio leo.
Sio leo, kweli kabisa. Kabisa kama unavyopanda haiotagi leo leo.
Lakini tukiishi hapana. Hapana.
Okay.
Uwe na mashaka ukipanda leo leo na kuona matunda leo leo. Uwe na mashaka na hilo.
Una mashaka eh?
Ndio.
Haya.
Vijana wa Lancaster ni vijana ambao wakoje?
Mimi nikidhani ni vijana wenye nia, vijana wenye malengo ambao kadhaa ambao mimi ninaweza kukutana nao.
Ndio. Ndio.
Situmiagi muda mwingi sana kushiriki na vijana kwa sababu ya kazi na vitu vingine.
Ndio.
Lakini ule wakati mara nyingi nakuwa nakutana na vijana katika kazi zangu ninazofanya.
Ndio.
Lakini katika ule wakati nakutana na wale vijana, mara nyingi ni vijana ambao they are driven, yani kwamba wana ile yani malengo ya kusema kwamba sehemu fulani fulani. Kama kuna mmoja anaishi na mzazi mmoja, ni kijana anaishi na mzazi mmoja.
Ndio. Ndio.
Anasema mimi nafanya kazi ili mradi niweze kumsaidia mzazi wangu baadaye, kesho kesho kutwa, sitaki mzazi wangu afanye kazi. Nataka atulie tu nyumbani, mimi ndo nitafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kitu kama hicho kinakuwa kinafurahisha sana. Nikidhani hata mzazi akisikia maneno kama hayo, anakuwa anajisikia vizuri sana.
Ya kwamba nimezaa, sijapoteza kuzaa.
Yaani nimezaa. Yaani sijapoteza wakati.
Uchungu ulikuwa na faida.
Yaani wa faida. Yaani unaona kabisa ni haki.
Ndio. Ndio.
Unaona? Inakuwa inapendeza sana. Ila vile vile kuna sehemu mbili tatu ambazo niliweza kukutana na vijana, badala ile vijana wainuane wanachekana.
Ndio.
Ni kitu ambacho kilinihuzunisha. Naweza nikasema katika swala la Kiingereza.
Ndio.
Unajua sisi wote tulikuja hapa hivi, hatukuja kama tunajua Kiingereza eh?
Ndio.
Wote tulijifunzia hapa hapa. Na kujifunza kunatokana na we mwenyewe na ile juhudi yako ya kujifunza.
Ndio.
Nilikuwa naenda kuwafundisha wanafunzi fulani, mmoja alikuwa anajaribu kuongea Kiingereza, japokuwa Kiingereza kilikuwa broken, unaona? Wengine wakaanza kumcheka. Naweza nikasema ni vijana wa Kikongo. Walikuwa wanaanza kumcheka, ila haikuwagi inapendeza. Kwa sababu gani? Inakuwa inamdhoofisha yule mwingine, yani haimfariji kwa sababu anasema nikiongea wananicheka.
Ndio.
Unaona, mara nyingine hatojaribu tena, atakaa kimya. Kama we mwenyewe kama mimi ukinicheka, we cheka tu, lakini miaka miwili baadaye mimi ndo nitajua Kiingereza, we bado utakuwa unashangaa, nitakuwa na kucheka wewe, unaona?
Ndio.
Lakini kwa yule ambaye anakuwa na moyo wa kudhoofika, yani mapema, anakuwa anasema ile basi achana tu, bora tu niongee Kiswahili. Kwa hiyo yeye anashindwa kuendelea na wewe uliyemcheka unashindwa kuendelea, wote mnabaki pale pale. Ilhali mmoja angemfariji mwenzake, you are doing a good job, endelea tu hivyo hivyo. Hata kesho yule ambaye anajitahidi akifika mbali anaweza akasema wale marafiki zangu ngojeni nitawa translate, naweza nikawasaidia. Unaona, inakuwa inapendeza sana. Mfano mmoja, kuna duka moja la Kinepali hapa hivi. Unalijua? I think Wakongo, Waafrika wote kwanza wanapenda kwenda pale, ya Columbia Avenue pale.
Columbus. Ndio.
Lile duka mimi najifikiriaga sana. Nasema unajua Wanepali, wa Spanish, Sisi hatuna tofauti nao kwa sababu wote sisi ni wakimbizi, lakini wanajitahidi, unajua, wanashikana mpaka wale wa Nepali kufika pale hivi, wao wenyewe wakiangalia wanasema hili duka letu hili hawaji tu wa Nepali peke yake, mpaka Waafrika wanakuja, wa Spanish wanakuja, na wazungu pia mimi nimewahi kuwaona wanaenda pale. Sasa sisi kama sisi tungekuwa tuna ile ya kushikana badala ya kuchekana, tunaweza tukafika mbali sana.
Wito kwa vijana ni upi wa Lancaster, alafu pia na kushare na vijana wa Marekani na nje ya Marekani?
Okay. Vijana wa Lancaster, ningependa kusema kwamba sisi wote ni wanafunzi katika maisha. Hata mimi ambaye naweza nikasema nipo chuo, najua Kiingereza, bado ni mwanafunzi. Unajua siri ya maisha ni kwamba kila siku unajifunza kitu kipya. Huwezi ukasema kwamba oya, mimi najua Kiingereza, naongea Kiingereza vizuri, niko chuo, nataka nimalize nipate shahada yangu, basi nishavimudu vitu vyote katika maisha.
Ndio.
Hapana. Kesho kuna kitu kipya lazima nitajifunza. Baadaye kuna kitu kipya lazima nitajifunza. Na pale ambapo unapewa ushauri, ningependa tuseme kwamba usidhani kila ambaye anakushauri anakushusha chini. Kuna wengine wanataka waendelee. Unajua BMV, kama mimi nakujali wewe, naona umefanya kitu vibaya, lazima nitakufuata.
Ndio.
Unachofanya unakosea, unaona? Ila kama nikisema wacha atajua mwenyewe, sina kuangalia tu unapotea kabisa.
Ndio.
So tuwe na ile moyo, tuwe na ile akili ya kusema kwamba maisha ni kujifunza. Kila siku kuna kitu kipya cha kujifunza, hata kama uwe unajua vipi, kuna kitu kipya cha kujifunza. Yeah.
Nafikiri ameweza kuongea mengi kuhusiana na maisha ya vijana hapa Lancaster, Pennsylvania, na ameweza kutoa wito kwamba siri ya mafanikio ni kushikana.
Yeah.
Kuna watu wengine, kuna siku nakumbuka tulipokuwa hapa, unajua zama za kale tulifikiria kwamba mzungu anaweza akafanya mambo ya ajabu, lakini tokea nifike hapa mimi sijaona hata mmoja amefanya cha ajabu.
Ya ajabu.
Sasa najiuliza huyu mzungu anayefanya vya ajabu yuko wapi?
Yuko wapi?
Kumbe siri yote wanafanya vitu kwa pamoja, ni akili ya pamoja ndio inawezesha watu kufanya vitu vikubwa.
Kwa pamoja, yani wanashikana sana.
Na unapoona mwenzako amepiga hatua 1, 2, 3, sio kumcheka, cha muhimu msapoti ila afike mbele, kwa sababu anachokifanya leo kinaweza kikawa faida ndani ya familia yako wewe pia, na usiweze kumlaumu kwa sababu haujui kesho yako ikoje.
Saidia wote. Yeah. Wazi.
Na kwa kumalizia, nafikiri utakuwa na maswali juu ya BIENVETV, lakini kwa nafasi hii acha kwanza tuvuke sehemu nyingine kwa ajili ya maswali yako.
Yeah. Kuna shida.